Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo la kwanza ni la pongezi na ukaribisho. Nikukaribishe sana katika wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia nikupongeze kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mama yetu kipenzi ambayo unajitoa muda wako. Leo ni siku ya Jumapili, lakini huko katika ukumbi huu kufanya shughuli za ujenzi wa taifa hili. Nakumbuka wiki hii tarehe 14 siku ya Alhamisi tulikuwa na wewe katika ukumbi wa Diamond Jubilee katika maadhimisho ya miaka 45 ama 43 ya chama chetu cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kesho yake ukawa na ratiba nyingine ya kwenda mkoa wa Pwani kwa ajili ya shughuli kama hiyo, na leo siku ya Jumapili uko hapa. Naomba nichukue fursa hii mama yetu kukupongeza sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mzalendo na unatumia muda wako mwingi katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea. Lakini jambo la pili ambalo nilikuwa naomba niseme, nitumie fursa hii kwa kweli, ni kwa vijana wetu ambao leo umekuja katika shughuli yao katika ukumbi huu wa Urafiki. Serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, na wewe ukiwa ni makamu wetu ukiwa ni makamu wa rais, imekuwa ikifanya kazi nyingi sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii, na wote ni mashuhuda ya yale mambo ambayo yanafanyika katika utekelezaji kikamilifu kwa zaidi ya 100% ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa na rai moja tu mama yetu ambayo nilipenda niseme mbele yako hapa kwamba ninawaomba sana vijana wetu kwamba katika shughuli hizi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo na sisi katika wilaya ya Ubungo tunatekeleza kwa kikamilifu kabisa, lakini huko upotoshaji mwingi sana ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari. Nawaombeni sana kwamba tutumie mitandao ya kijamii na sisi katika kuhakikisha kwamba tunajibu upotoshwaji ambao unafanyika katika mitandao ya kijamii ambayo inapotosha kwa kiwango kikubwa wakati mwingine kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya tano, na tuyajibu kwa hoja, kwa sababu hoja zipo za msingi za kuweza kujibu. Hilo ni la kwanza ambalo nilipenda niseme mbele yako makamu wetu wa rais. Lakini la pili ambalo pia ningependa niseme ni kwamba nguvu, chachu, jeuri ya nchi ya chama chochote cha siasa ni vijana. Kwa hiyo ningeomba sana pia kwamba na sisi kama vijana tuwe mstari wa mbele, tuwe hodari, tuwe wakakamavu kuhakikisha kwamba amani, usalama, upendo na undugu wa nchi hii unaendelea kudumishwa, kwa sababu wako watu ambao ukiwasikia kwa kauli zao, baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa ukiwasikia kwa kauli zao, kwa matendo yao, ni kama vile wameanza kuchoka na amani, upendo, usalama ulioko katika nchi yetu. Sasa pengine sisi kama vijana, na ningependa kama sehemu ya kongamano hili, ningeomba kwamba pia tuitumie katika kuwa na maazimio ya kuazimia kwamba lazima sisi kama vijana tusimame imara kuhakikisha kwamba usalama, amani, upendo wa nchi unadumishwa. Baada ya kusema mambo machache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu rasmi, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana katika wilaya yetu ya Ubungo. Karibu sana mama yetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, huko msemo ambao tumeuzoea ama umezoeleka kwamba ukimuona mwanaume ana mafanikio, jua nyuma kuna mama ama dada mwenye akili. Lakini ukimuona mwanamke ana mafanikio, pia nyuma yake kuna mwanaume ama mvulana yuko timamu. Ndio maana shughuli hii ya wasichana, lakini wakina kaka tupo. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Makamu wa Rais, tupo kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu kuhakikisha wanatimiza jambo hili.
Lakini sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam tunashirikiana na makundi yote kuhakikisha Chama cha Mapinduzi hasa mwaka huu 2020 tunaibuka kidedea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunashirikiana na wasomi wa vyuo vyote katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini tunashirikiana na makundi mbalimbali yote, makundi ya bodaboda, mamalishe, wamachinga, wote ni wa kwetu na wote wananufaika na serikali ya CCM. Ndugu Makamu wa Rais, nikukaribishe sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini nikupongeze sana. Tulikuwa na wewe miaka 43 Alhamis, lakini jana mimi nilishuhudia kuwepo Pwani, kuona wenzetu lile tulilofanya Alhamisi wanaweza kuvunja rekodi, lakini nimejiridhisha wewe utakuwa na majibu kwamba Dar es Salaam baba lao. CCM oye! Dar es Salaam oye! Nakushukuru sana.
Ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Kheri Dennis James, naomba nichukue fursa hii kuungana kwanza na vijana wenzangu pamoja na kina mama kukupongeza wewe mgeni wetu rasmi kwa kuacha shughuli zako mbalimbali na kuja kuungana na vijana wa CCM, mabinti pamoja na wavulana katika tukio hili adimu na adhimu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kipekee naomba sana nipongeze uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kwa kudumisha muungano wetu. Muungano oye! Kwangu mimi nikiendelea kujifunza katika siasa, naamini kwamba muungano huu ndo umetusaidia kuitambua zaidi nafasi ya mwanamke. Hatuna budi kuulinda muungano wetu. Uwepo wa Mama Samia umetokana na muungano, kwa sababu ni makamu wa rais ambaye anatokea upande wa pili wa Tanzania bara. Tumpongeze sana Mama Samia na tukipongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia kwamba sasa imefika hatua kuonesha ule uwezo wa mwanamke. Mama Samia tunakushukuru, Mama Samia tunakupongeza, na Mama Samia tumefurahi kukuona hapa leo upo na vijana hawa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa waliopita walisema kuhusu swala la mikopo. Ni kweli takribani bilioni 450 zimetumika kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, na nathubutu kusema kwamba miongoni mwa wanafunzi hao asilimia kubwa ni wanafunzi wa kike. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa mikopo bila kubagua kuangalia jinsia. Tumefurahi sana. Mwisho kabisa, kwa sababu leo ukumbi sio wa kwangu, ukumbi ni wako, niweze kuambia vijana wenzangu kwamba program hii imezinduliwa tu leo, lakini Mheshimiwa Mama Samia, wewe ni mtu wa kazi na unapenda kuona jumuiya inapiga kazi kila wakati. Tutahakikisha kama makamu ambaye ni mwanamke pia tunaungana na vijana hawa wa chuo kushuka chini kwenda kueleza mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukikaa humu kwenye ukumbi peke yake najua haitoshi, tunahitaji kupaza sauti, tunahitaji kwenda kuangalia kabisa vijana wanataka nini, wakina mama wanataka nini. Na sisi wa vyuo vikuu, Mwenyezi Mungu ametujalia baraka hii ya upeo wa kuweza kuelezea zaidi yale ambayo yanafanya serikali ili waweze kuunga mkono. Tunakuahidi ushindi wa kishindo kama wenzangu walivyokwisha kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kitashika hatamu kwa ushindi mkubwa na mnono na wa kihistoria, na wanawake ndio tutakaoongoza kwenye vyombo vikuu vya maamuzi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uje uhutubie hadhara hii. CCM.
Tufurahike moyoni. Sana, mkutano wenu umefana, kwa wingi mmejaa sana, ongeleni waungwana. Makamu wa tufurahike moyoni. Sana, mkutano wenu umefana, kwa wingi mmejaa sana, ongeleni waungwana. Makamu wa tufurahike moyoni.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.